Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi kwenye mji mkuu wa Qatar, Doha, likidai kuwalenga viongozi wa ngazi ya juu wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas, huku kundi hilo likithibitisha mashambulizi hayo. Kituo cha television cha Al Jazeera nchini Qatar kilionyesha video iliyoonyesha moshi mkubwa ukizuka kwenye eneo ambalo kimesema ni karibu na makao rasmi ya mabalozi wa kigeni na zilipo pia ofisi za viongozi wa Hamas wanaoishi uhamishoni nchini humo. Sauti ya milipuko mitano kwa mujibu wa Al Jazeera ilisikika kwenye eneo kubwa la mji mkuu wa Qatar, Doha, ambapo ofisi ya waziri mkuu wa Israel ilisema kuwa mashambulizi hayo yamefanywa na Israel pekee bila ya kushirikiana na mtu mwingine. Afisa mmoja wa jeshi aliliambia shirika la habari la AP kwamba mashambulizi hayo majira ya jioni ya Jumanne Septemba 9 yalikuwa ni kwa ajili ya kuangamiza uongozi wa kundi la Hamas, akiwataja Khalil al-Hayya na Zahir Jabarin ambao Tel Aviv inawatuhumu kuhusika na uvamizi wa Oktoba 2023. Hamas yenyewe imethibitisha kufanyika mashambulizi hayo ikisema viongozi wake walikuwa wanakutana kujadili pendekezo la kusitisha mapigano lililotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani ambalo tangu hapo walishalikubali. Hata hivyo, kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina lilisema viongozi wake wote walikuwa wamenusurika kwenye mashambulizi hayo, ambapo kwa upande wa Qatar ambayo pamoja na Marekani na Misri ni pamoja na wapatanishi wa mzozo huo wa Mashariki ya Kati na ambayo imekuwa mwenyeji wa viongozi kadhaa wa Hamas, imelaani mashambulizi hayo yaliyoita uvunjaji mkubwa wa sheria zote za kimataifa na yaliyofanywa na watu waoga. Katika taarifa yake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya taifa hilo la Kiarabu, Majid Al-Ansari, alisema uchunguzi wa kina ulikuwa umeanza juu ya mashambulizi hayo na taarifa kamili ingelitolewa baada ya uchunguzi huo kukamilika. Saudi Arabia, Irani na Umoja wa Falme za Kiarabu zililaani mashambulizi hayo ya Israeli, ambapo Teherani iliyaita kuwa ni mwendelezo wa tabia ya Israeli dhidi ya uhuru wa heshima ya mataifa mengine, huku Imarati ikisema ilikuwa inasimama upande wa ndugu zao wa Qatar mbele ya kile ilichokiita tukio la kihaini. Marekani haikutoa kauli yoyote kuhusu mashambulizi hayo, lakini ripoti zinasema Israeli ilikuwa imejulisha Washington kabla ya kufanya shambulizi hilo. Ubalozi wa Marekani nchini Qatar ulitoa tangazo la kuwataka raia wake nchini Qatar kujificha kwenye maeneo salama. Awali Trump alikuwa amewatishia Hamas kwamba kutokubaliana na pendekezo lake la amani kungekuwa na matokeo mabaya kwao, kauli ambayo wengine wanasema inaashiria rais huyo wa Marekani na muungaji mkono mkubwa wa Israeli alikuwa anakijua kilichokuwa kinapangwa. Hii ni Mzalendo News.